Ni operation iliyokuwa imepangwa iweze kumalizika ndani ya masaa 48, kwa Marekani wakiita Operation Epic Fury na Israeli wakiita Operation Rising Lion au Rolling Lion. Lakini matokeo yake operation hiyo imechukua sasa ni miezi 6. Operation ilikuwa imepangwa ndani ya masaa 48 tu. Na hili kwa taarifa ni kuwa kuna general sasa wa Donald Trump katika jeshi la Marekani ameshakata tamaa naye. Na ukumbuke general huyu ndo alikuwa general mwanzo wakiwa ndo wako mstari wa mbele sana kuwa Irani ishambuliwe. Na kwa bahati mbaya kuna watu ndani ya Marekani walikuwa wameona hiki kinachoendelea leo, lakini kwa bahati mbaya wakapingwa na utawala wa Donald Trump pamoja na wale wanaomsapoti Donald Trump katika hiki kinachoendelea leo. Kwa imekuwa ni aibu, imekuwa ni haikutarajiwa, kwa sababu kama mnavyojua playbook ya Marekani ni kutaka kuionyesha dunia jinsi alivyo mkubwa, kuionyesha dunia jinsi alivyo na nguvu kijeshi, ana bajeti kubwa ya ulinzi, ana jeshi kubwa la vikosi vya jeshi, ana vifaa vikubwa. Lakini kwenye ulimwengu tulionao leo hii, sio nani ana vifaa vikubwa, ila ni nani ana uwezo wa kupigana vita vya kisasa. Kwa ndio maana unaona hapa Irani wamebadilisha mchezo, na kubadili mchezo kwenyewe tumeingia kwenye vita vya kisasa, ni vita vya drones, sio kutuma askari waende wakafe huko. Ila matokeo yake ndio hayo sasa, ambapo imefika mahali hakuna cha kufanya. Tumekuwa na mikataba ambayo Donald Trump anataka kuingia. Donald Trump anasema tunataka tukae tuzungumze mezani. Upande mmoja huku anasema na msipokubaliana kuingia mezani kuzungumza nitailipua Irani yote. Na Irani na wao wanamwambia it's okay, kama umeamua kuilipua Irani karibu. Yani hatutaki pressure zako, yani wewe ndio una shida, lakini unataka utuwekee sisi pressure. Kwa ndio maana ndugu zangu ni mnaona vita vimeenda miezi 6. Walitaka kuifuta Irani ambayo damu ya Wajemi ni ile ile, na Irani imewahi kuvamiwa mara nyingi mara nyingi sana. Hata katika historia ukienda ukiangalia, Irani imevamiwa sana sana, lakini haikuweza kuanguka. Leo waliamini vipi Irani ingeweza kuanguka ndani ya masaa 48? Yani ndani ya siku mbili tu Irani iwe imeshaanguka tayari. Kwa hiyo ndio maana aibu imekuwa ni upande wao. Na kwa hiki Donald Trump alichokifanya, ameikabidhi hiyo Mashariki ya Kati kwa China, kwa sababu watu wanaangalia, na hata ndani ya Marekani kwenyewe kuna shirika la utafiti lilifanya utafiti inaitwa Pew Research Center. Walifanya utafiti wakagundua kuwa kwa sasa mpaka wa Marekani wenyewe wanamuelewa zaidi Xi Jinping kuliko Donald Trump. Na kipindi cha utawala wa Joe Biden, kwa mujibu wa research za Pew Research Center, ni kwamba Joe Biden alikuwa anakubalika kwa Wamarekani kwa asilimia 54, ili hali Xi Jinping kwa Marekani alikuwa anakubalika kwa asilimia 18. Lakini sasa hivi inaonekana kuwa Xi Jinping ndani ya Marekani anakubalika kwa asilimia 25, wakati Donald Trump ameshuka anakubalika kwa asilimia 21. Kumbuka hii ni ndani ya Marekani, hatuongelei eneo lingine. Maeneo mengine ndio hivyo tena, wanajua kwa sababu ndani ya Marekani kwenyewe ndio imekuwa hivyo, lakini maeneo mengine wanajua Marekani akiingia mahali basi akishambulia ni uharibifu utatokea tu, hakuna kitu kingine chochote, watu watakufa, vifo vitatokea vya watu, raia wasiokuwa na hatia, lakini uharibifu wa mali, miundombinu. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Kwa haya yanakuja kutokea ni baada ya kuwa Marekani pamoja na Israeli waliuaminisha ulimwengu kuwa ndani ya saa 48 tutakuwa yani Iran imeshaanguka tayari, alafu sisi tutaondoka, tutawaachia wao waendelee kupigana, kwa sababu ndio ushetani ambao siku zote Marekani huwaga anafanya. Popote Marekani alipowahi kuingia, alipoua tu kiongozi, basi aliondoka, alafu nchi ikabaki iko kama ilivyo. We rudi tu katika historia, Na ndio maana nimekuwa nikikwambia kuwa hii playbook ya Marekani, Irani wameistadi muda mrefu, wameisoma muda mrefu, wakaijua, wakaielewa, alafu baadaye wao wamekuja na kitu kizito. Ndio matokeo yake yamekuwa haya sasa. Kwa ndugu zanguni, ndivyo ambavyo mambo huko yanaendelea. Hili sasa ndilo linalotupeleka katika huu umoja ambao umeundwa na mataifa matatu: taifa la Pakistan, taifa la Uturuki na taifa la Saudi Arabia. Wameunda mkataba, wameingia mkataba agreement ambayo ni kama ya NATO vile, kwa maana kuwa mmoja akishambuliwa basi sisi wengine tutaingia kumsaidia. Imagine, hawaundi, yani hawabadilishi mikataba au vipengele vya dunia ya tatu kuweka kambi zao za kijeshi kwao, ambazo kambi hizi, hii dunia ya tatu ndio inazitumia kambi hizi kumshambulia Irani. Hawaweki hilo, ila wameweka wao mkataba wa pamoja, tuunde kikosi cha pamoja kuwa yeyote atakayetushambulia au atakayemshambulia mmoja wetu, basi na sisi tutaingia kwa nguvu katika kumshambulia huyu mtu. Yaani akili utanielewa tu, akili hamna. Na kibaya zaidi, mkataba huu unaelekea na mkataba huu wameweka udini ndani yake. Kumbuka haya mataifa yote ni mataifa ya Kisuni, dhehebu la Suni, lakini Irani ni Washia. Kwa hiyo unaona kuna udini ndani yake, yaani wameleta dini kwenye mambo ya kisiasa, na hasa mahali uliposainiwa mkataba umesainiwa Maka. Ujue Maka kule ndio kuna sehemu takatifu ya hija kwa Waislamu wote. Kwa hiyo wameenda kusainia pale, ndio mjadala wake ulikuwa kwenye mji wa Jeddah, lakini kusainiwa kabisa, wameenda kusainiwa pale Meka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Sasa ungeshangaa haya mataifa badala yaanze kupitia upya agreement ambazo wanazo kwa dunia ya tatu kuweka kambi zao za kijeshi, swala linalosababisha kama Saudi Arabia iendelee kugongwa na Irani kwa sababu kambi zake zimetumika kuishambulia Irani. Wao wanaweka mkataba, na huu mkataba ni kwa ajili ya Irani, ni kwa ajili ya Irani. Yani to cut long story short ni kwamba hii wameiweka kwa ajili ya Irani, na ndio maana unaona wameingia huu mkataba. Lakini hapa kuna kizungumkuti, ndio yale yale ya NATO, kwa sababu kumbuka sasa hivi Uturuki ni wako kwenye mgogoro na taifa la Israeli, na Article 5 ya NATO ni kuwa mwanachama wake akiguswa, basi NATO nzima itaingia pale. Sasa kama Uturuki ndo analiingia hiyo Article 5 alafu anamkorofisha Israeli, Israeli akianza kupigana na Uturuki, uwe na uhakika kabisa NATO hawataenda kumsaidia Uturuki, ili hali ni mwanachama wao na Israeli sio mwanachama wao, lakini hawataenda kumsaidia Uturuki, badala yake wataungana na Israeli kumshambulia Uturuki. Kwa kama Uturuki analiingia hicho, basi hapa amenoa. Ile Waswahili wanasema hapa ametega peupe. Umeona? Sasa kinachokuja sasa hapa kinafanana na hicho hicho. Kumbuka ni Pakistan, kumbuka ni Saudi Arabia na Uturuki ndo wanaunda, yani wako kwenye mkataba ambao ni wameingia mkataba kuwa mmoja wetu akishambuliwa basi sisi sote tutaingia kwa ajili ya kwenda kumshambulia au kwa ajili ya kwenda kupigana naye. Yaani ni kama mkataba ule ule ambao uko kule upande wa NATO. Sasa swali linakuwa, ukumbuke ukiangalia Saudi Arabia wale ni Wayahudi, na ndio maana unaona Saudi Arabia walitunga sheria, hasa kiongozi huyu Mohammed bin Salman alitunga sheria, raia yeyote wa Saudi Arabia atakayeisema Israeli vibaya kwa yanayoendelea Gaza, kwa mauaji ya pale Gaza, huyu raia basi inabidi sheria ichukue mkondo wake, achukuliwe hatua za kisheria. Walifanya hiyo. Sasa leo Wanapounda hii, yani unajua wameunda lakini hawafikirii mbali. Leo wanapounda hii kuwa atakaye mshambulia mmoja wetu atakuwa ametushambulia sote. Ninarudi hapa hapa, mfano leo hii Israeli ikaanza kupigana na Uturuki. Swali ni je, Saudi Arabia ataingia kuisaidia Uturuki dhidi ya Israeli wakati wana mikataba wanayo pale? Okay, tuachane na hilo. Kuna vita ambavyo viko kati ya India na Pakistan wakigombea jimbo la Kashmir. Na vita hivi nakumbuka ni mgogoro unaofukuta kati ya Israel na taifa la India. Sasa swali linakuwa, je, watakapoanza kupigana Pakistan na India, Saudi Arabia ataingilia kwenda kumsaidia Pakistan au Uturuki ataingia kwenda kumsaidia Pakistan dhidi ya India? Si unaona namna ilivyo. Na upande wa pili India ana ushirika mzuri sana na Israeli. Ili swala litakuwaje? Kwa hiyo ndio maana hii yote ni kwa sababu ya kipigo ambacho kimewachanganya mpaka kwenye kufikiria tena kuunda umoja kama huu. Hawaundi umoja kufikiria kuwa hivi itakuwaje, kwa mfano hili likitokea likawa hivi na hivi, ili swala litakuwaje? Lakini Irani yeye sio kuwa ataacha kugonga, maana sera yake ni ile ile, uliyempa ardhi yako au uliyempa anga lako, uliyempa maji yako, Marekani atushambulie hapa, sisi tutadili na wewe, na wewe tukidili na wewe, wewe ndio utamwambia bosi wako kuwa bwana, hebu tafadhali sana sasa naomba uondoke, kwa sababu huku ninayoyapitia ni machungu mwenzio, siwezi kuyavumilia. Kwa hiyo ndio iko, ndio imepelekea sasa wameanza kuunda hivi vikosi na sijui umoja, sijui jumuiya, sijui ni vitu gani, kama vikundi vya kikoba vile. Wao wanaona jumuiya ambazo hazina msaada wowote, ni kutokana na kipigo ambacho Iran anachokitoa. Kwa nini? Ni kwa sababu operation hii ilikusudiwa iwe siku 45 tu, lakini iko kwenye mwezi wa 6. Ndio tumemsikia waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi akiwa ana msifu Donald Trump na kumpongeza na kumwambia asante kwa sababu hatukujua uwezo tulionao, lakini wewe umetuonyesha. Lakini kumbuka upande wa pili wa Marekani silaha zinaisha, interceptors zinaisha upande wa pili wa Marekani. Umeona? Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Lakini kwa kumalizia kabisa, ndugu zanguni, kama tulivyoongea jana katika uchambuzi ambao tulikuwa tumefanya na Mwalimu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia kuhusu Irani kuwa sasa wako wanaunda kombora, sio ICBM, no, wanaunda kombora linaloenda umbali wa kilomita 15,000, maana yake lina uwezo wa kupiga popote ndani ya Marekani. Wamesema hii tunataka Marekani I experience vita wa Marekani, raia wa Marekani wajue vita vinafananaje, kwa sababu vita havipiganiwi Marekani. Marekani ameweka kambi za jeshi dunia nzima, kwa wakitaka vita anatumia kambi hizo hizo kupigana na nyinyi. Kwa na wao raia wa Marekani huwa wanasikia vita kwenye vyombo vya habari kama nyinyi wengine mnavyosikia vita kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo Irani wamesema tutawapa zawadi hiyo ya makombora ili na wao wajue vita vinafananaje. Asanteni sana.